Nami nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa kama mwenyekiti wa wilaya, ndugu yetu huyu mheshimiwa alikuwa ni diwani wa anayetokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Nanyi mtakuwa mashuhuda kiangalia msiba huu huko nje kote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi waliokuja kumlaki, waliokuja kumsindikiza ndugu yetu huyu. Sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi kama mwenyekiti wa wilaya, yamesemwa mengi hapa na baba mchungaji wakati akitoa maneno ya busara sana kwetu sisi na namna ya kujifunza huko tunakokwenda. Na mimi niseme tu, siku chache zilizopita wakati naenda kumuona pale hospitali, alikuwa hawezi kuongea wala kufanya jambo lolote, lakini madaktari walipoipandisha kile kiti akakaa vizuri, akafumbua macho, akaniona, akanipa mkono. Nikawa napata uoga wa kumpa ule mkono, wakaniambia mpe, wakalazimisha ule mkono, nikabidi niende kumsalimia. Baada ya kumshika ule mkono akasema nashukuru mwenyekiti. Wakati huo nilikuwa nimemkuta mheshimiwa diwani ya kata Nsalaga pale, ndugu yangu Ngogo, na mheshimiwa diwani wa kata ya Itende Mendagalalile, niliwakuta hapo. Kwa hiyo nami nina kama mwenyekiti nami nina shuhuda ya jambo hilo. Wakati akiwa hospitali, ndugu yetu huyu alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa ni mtu mwema sana. Yamezungumzwa hapa, lakini ni pengo kubwa kwa wana Mabatini, lakini pengo kubwa sana kwa sisi chama chetu cha Mapinduzi. Wakati ule wa uchaguzi amezungumza hapa mstahiki meya, ni diwani pekee kati ya madiwani wangu 36 wa jiji la Mbeya ambaye wananchi walienda kumchukulia fomu, kumjazia fomu. Sio jambo rahisi, lakini ni yeye pekee ambaye wananchi walienda kuchukua fomu na wakaenda kumjazia, na walipokuja kwenye chama tukapata taarifa kwamba fomu yake imeenda kuchukuliwa na wananchi. Tukamwambia hiyo biashara imeshaisha, kwa sababu sisi kwenye chama chetu unatakiwa ukubalike ndani na nje ya chama. Sasa nguvu kubwa ni ya nje ya chama, wananchi wakionyesha kukupenda, kumfuata. Naye alikuwa hana nia ya kugombea, lakini wananchi wakamwambia nenda kagombee, utushikie nafasi, uwe diwani wetu wakati wetu Mabatini. Na kwa kweli toka ameingia Mabatini pale amefanya mambo makubwa. Alikuwa ni kiungo mzuri kati ya yeye kwenda kumuomba mheshimiwa mbunge wetu na spika mambo makubwa ya kimaendeleo ambayo ameyafanya Mabatini. Leo Mabatini wanazungumza wana sekondari. Leo Mabatini wanazungumza wamekarabati shule ya msingi, wana maendeleo mambo mengi makubwa alipoingia Makwalo, na nia yao ilikuwa inaendelea kutimia baada ya kumuona mheshimiwa diwani anafanya mambo makubwa sana kwa kushirikiana na mbunge ambaye ni spika wetu kwenda kumlilia maendeleo, na kweli ukienda Mabatini leo kumebadilika sana ndugu zetu. Kwa hiyo tuna pengo kwenye chama, lakini wana pengo Mabatini. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuziba pengo hilo, na sidhani kama litazibika kirahisi. Pamoja nayo ndugu zangu, pamoja nayo Chama cha Mapinduzi, basi tuna mchango wetu hapa, tunaomba tukabidhi kwa wafiwa, na huu mchango umechangwa na kata ya Mabatini kwenye mitaa yote. Wana Mabatini kwenye mitaa yote kiserikali wamechanga mchango huu na Chama cha Mapinduzi, lakini pia mchango huu umejumuishwa na kata ya Forest, lakini mchango huu umejumuishwa na Baraza la Wanawake wa Jiji la Mbeya pamoja nayo na chama chetu cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini. Kwa hiyo kwa ujumla nawakilisha kama mwenyekiti mchango huu kwa ndugu zetu wafiwa. Poleni sana na tuendelee kumwombea ndugu yetu akapumzike, na sisi sote tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa kupumzisha huko kwenye nyumba yake ya milele. Asanteni sana.